Maya, umepoteza furaha ghafla, kulikoni?
Wewe unaona ile tukio la kuja nalo mtoto la kawaida?
Nililijua hapo kabla. Unajua kijana kasharudisha kumbukumbu zake zote, sawa? Hivyo ni lazima atakumbuka kila kitu. Kama pale alipokuwa tukajua ni mama yake, unadhani itakuwa ngumu kumkumbuka babake? Ni ngumu sana. Simama kama mama, mweleze kila kitu kuhusu babake. Kweli umeshaachana naye, lakini ajui
Kwa hizi mambo alianza nazo kweli mzee Simba atanielewa? Mbona naona kama anataka kunipa wakati mgumu.
yule ni mwanao, sawa? Bora umwambie tu ukweli ili upate kuwa huru. Unajua watu wanasema ni bora kumwambia mtu ukweli ambao una machungu ndani yake, lakini baadaye akakaa atafikiria, ataona kile nilichoambiwa ndicho kinachostahili, kuliko kumwongopea kwa kumridhisha nafsi yake, lakini baadaye akija kugundua ukweli uko hivi, ataumia zaidi na atakuchukia.
Anaweza akanipiga maswali mazito hapa nikashindwa namna ya kujibu. Sijui nitakushirikishaje kwa hili.
Labda nikuulize swali moja, Maya, uko tayari kuulizwa maswali na Tony ili umjibu na aridhike na yeye nafsi yako itulie, au hauko tayari kuulizwa hayo maswali lakini uendelee kuumia nafsini mwako?
Mimi naona nijiandae tu kumjibu.
Basi usipoteze muda, hilo ndio la kufanya. Kaongee naye, atakuelewa tu.
Nitajaribu.
Usiende kujaribu madam. Kujaribu ni kushindwa, kwamba hauna uhakika unachoenda kukifanya, bali nenda kamwambie, nenda katende, iko 1 2 3 4 5, atakuelewa.
Ngoja nifanye kama ulivyonishauri.
Sahihi, hiyo ndio muhimu.
Hii ndio hiyo nyumba ambayo nilikuwa nikikwambia ni ya urithi. Kwa hiyo wewe utaishi chumba hiki. Ikifika mwisho wa mwezi utanilipa hela yangu kama tulivyokubaliana kule njiani.
Hii nyumba ishi wadudu hii. Mbona hii nyumba iko hivi? We kweli nyumba yako hii? Au mzima kweli kichwani wewe? Mtu mwenye akili timamu anaishi kweli sehemu kama hii? Mbona hii nyumba? Mimi kweli nikakae hapa. Sijui.
Hivi wewe dada una akili timamu kweli wewe? Kwa hiyo nyumba yangu mimi naishi wadudu.
Nahisi maana
Hasa ipoje hii nyumba? Kama wewe dada hamnazo, eh? Yaani baada uangalie mwili wako ni mkubwa, alafu una hata shilingi 10 unaanza kuiwazia nyumba yangu.
Bwana usininyanyase mimi. Yaani kisa nina ziki ndo ninakwambia ukweli kuhusu hii nyumba, unanyanyasa mwili wangu na kuhusu nini? Wewe mbona una mwili mimi sisemi?
Haya.
Mbona una mwili mimi sisemi? Yaani kisa nina ziki ndo nani usininyanyase bwana mimi.
Nakunyanyasa na kuambia ukweli. Sasa mimi na wewe nani mnene?
Wewe
Wewe eti wewe au jioni? Mimi mwembamba. Unaongea vitu gani bwana? Nakwambiaje? Utakaa hapa na utalipa hela yangu kama tulivyokubaliana. Sitaki mbambamba na usiniletee bangi, sikujui unijui. Keti chini hapa.
mimi nimepagaa hapa, una mkeka mwingine kwanza mkeka gani huu? Yaani hata mkeka pia hauna mkeka mchafu kiasi hichi.
Mi sina ndo huu wa kula dako ndo huu.
Mimi mume wangu wote kataka mume wangu haya. Sehemu kama hii mimi toka nizaliwe sijawahi kuishi.
Na kunyanyasa na kuambia ukweli. Yasha kushinda huko na haitoshi, unakuja kuniumiza kichwa. Au ndo tenda wema enda zako. Na siende zangu mpaka unilipe langu ya kodi. Kuna kitu cha bure mjini hapa.
Jiko lako la gesi lile pale, utakuwa unapikia pale. Leta upumbavu.
Kwa unanyanyasa nyanyasa bila sababu.
Ujinga. Unakuwa na gubu wakati mimi ndo nime. Hey, jamani. Huyu mtoto anaingili maji, ana degedege.
Usininyanyasie mwanangu. Kisa kuja hapa kwako. Mimi mwenyewe nimevurugwa sasa, yani nimevurugwa hapa nilipo.
Wewe dada una akili timamu kweli? Yaani mtoto anivue nguo hadharani nimwangalie tu.
Kakuvua nguo kwa mkofia wako mtakataka ndo kakuvua nguo hiyo nguo hiyo. Sikofia tu hiyo.
Mimi nasemaje, msinitawale kwenye nyumba yangu. Mmekuja na shida zenu, kaa kimya niwasaidie. Sasa mtoto mdogo kama unanishindaje? Mimi sitaki uchizi uchizi bwana.
Hey. Mimi nimekuja kwa mtu kidogo zipe zipe. Oh, kidogo wewe. Sio bure ndio maana unaishi sehemu kama hii wewe kidogo mimi nitakunyoosha wewe.
Kwanza na mwadegedege au dege?
We! Tutagombana. Sitaki unitie mwanangu zezeta. Huyu mwanangu mgonjwa sio zezeta. Sitaki hilo swala.
Sawa dada, hata mwezi una hujamaliza hata siku mbili ndo kwanza day one kaimia, unakuwa hivi. Jamani, maisha gani ya tunaishi jamani? Alafu nakwambiaje hapa nyumbani kwangu mimi naishi kwa stara. Sitaki mdomo mdomo wako. Shona domo lako, kaa kimya, chumba hicho utaishi.
Sasa mika nimevurugwa afu unaona kuja unanisema kila muda.
Ah.
Unamsema hadi mtoto wangu kwa sababu gani? Kama ututaki hapa tuambie tuondoke.
Ndio nishakuelekeza hivyo. Tula. Unamwangalia nani na wewe bana?
Usininyanyasie mwanangu.
Sawa, nimeelewa.
Choni mwanangu,
Na mama.
nimekuita. Wanasema kwamba mkubwa huwa hakosei, ila hujiweka pembeni. Nimekuita hapa kwa kujibu maswali yako uliyokuwa unayauliza. Mwanangu, ni hivi, umemuulizia baba yako, ni kwamba tumeachana. Alinipa talaka, na chanzo cha kuachana mimi na yeye ni baada ya wewe kupotea kule kijijini tulikoenda kwa ajili ya kufuatilia masuala ya shamba. Alivyoona hali kama ile, akaona kwamba, yani sijui alinichukulia mimi ni mwanamke wa aina gani, kwamba kama ni mzembe fulani hivi. Akaona aniwachi badala ya kunipa support ya kukutafuta wewe. Mwisho wa siku aliamua kuendelea na maisha yake. Mimi nilihangaika mwanzo mwisho, jua langu, mvua yangu, niliacha kila kitu mwanangu, nilisimamisha kila kitu, nilihangaika. Ulitoka kule kijijini, ulinitoroka. Mwisho wa siku ulikuja ukapata matatizo, mpaka nakuja kukutana na wewe umepata uchizi. Na sina mtu mwingine ambaye alikuwa ananisaidia zaidi ya huyu baba wa watu hapa, Mzee Simba. Ni mpelelezi huyu. Kwa hiyo ndio waliungana na mimi bega kwa bega kuhakikisha tunakupata, na hatimaye mpaka leo unajiona uko kwenye hali hiyo uliokuwa nayo. Yeye ndo sababu kubwa. Alikuja kunileta kwa ustadhi, umekuja umeombewa, ndo najiona hivyo ulivyo, nafahamu zimerudi na kila kitu. Kwa hivyo, kwa kifupi tu mwanangu, siishi tena na baba yako.
Sasa mama, kama kipindi cha nyuma hicho chote tulikuwa naishi kwa amani, kwa furaha, inawezekanaje kipindi hiki ndio mje mnaachana?
Mimi ndo niliona kwamba tuachane kwa sababu ya aliendekeza starehe zake kuliko kunisaidia upatikanaji wako wewe, kama nilivyokuelezea awali.
Sawa mama, nimekuelewa. Ila kisha baba yangu anarudi humu ndani.
Mzee Simba,
Na
Umeona mtoto?
Nimemwona ndio.
Mimi nilikwambia huyu mtoto mtambo,
Maya, hata kuelewa tu. Unajua ile ni mshtuko tu anaopata kwa sababu kitu ambacho ametarajia kukikuta hapa hajakikuta. Sawa. Kwa hiyo lazima atakuwa kama vile. Lakini naamini ukikaa ukaongea naye ataelewa tu. Unajua hata siku moja tembo hawezi kushinda na mkonga wake mwenyewe.
lakini itachukua muda.
Hakuna lolote. Alivyokaa pale unaongea naye, anavyokujibu nimeona kabisa njia zake za kumpitia na kuelewa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, ataelewa tu.
Akili ya Tony ninavyoijua, sio hata utanisaidiaje.
Basi endelea kuwa na imani na mimi, kila kitu kitakaa sawa.
Nakuaminia.
Mtaalamu wangu nimerudi. Na mtaalamu wangu wewe fundi jamani. Yaani hujawahi kuniangusha. Yaani ninavyokuambia kila kitu kimeenda kama kilivyopangwa. Ile familia nimeifukuza yote imeondoka. Hivi unajua yule dada alivyokuwaga na mdomo vile. Lakini nimemfukuza. Unadhani tena nimetumia nguvu? Nimemfukuza na kwambia kaondoka mwenyewe. Yaani bila ugomvi, bila makelele. Yaani kimya kimya. Si unaelewa eh? Yaani ninavyokuambia, yaani siamini. Unajua mambo yameenda yamenyoka. Yaani sikutegemea, nilijua yani kutakuwa na bonge la ugomvi. Ah, we kiboko. Hey. Ila sasa mtaalamu wangu, ile siku ulionipa ile dawa ukaniambia kwamba nisiongee na mtu yoyote mwenzangu. Ile namalizia kuweka tu, sikuna mtu kanifuma. Alafu sasa nilivyokuwa sijui kukaa kimya, si nikajikuta nimeongea. Yaani lakini hata kama niliongea, lakini naona kama mambo yanaenda vile vile. Ina maana hapo inawezekana nimekosea masharti. Kama ningekosea masharti, si mambo yangeharibika. Na hata kama yataharibika, hamna njia yoyote ya kunisaidia. Kwa sababu ni hapo tu sehemu ya mwisho ndio nimekuja kuharibu mambo. Mdomo tatizo, kukaa kimya siwezi.
Aya. Shasha shiapo shitakoshea shimataishi yote. Shimasheti shimimi shiyoshikupa shayali shishakoshea. Shimimi shilishikwambia shishiongee shemuti yoyote. Shimimi shishakwambia shishionekana shemuti yoyote. Na hata kama shishionekana basi shishiongee shinaye hiyo shimutu. Shasha shiwewe shienda shiongea naye. Shasha hapo sharibu shiayo shimataiti. Ila shasha shina shimaiti yengine. Shinaweza hiyo shishaiti shifanya.
Mtaalamu, wewe mwenyewe unanijua. Mimi hamna sharti ambalo ninakoseaga, ni hilo tu bahati mbaya. Wewe nipe lolote unalojisikia.
Shasha kama shinahitaji ile shinyumba iwe shimali yako, shinatakiwa shifanye hivi: shitafute shimbushi na shitafute shikuku sheupe shijogoo shiwili, shikuku shiwili sheupe shijogoo, na shitafute shimbushi. Shikifanya hiyo shikafala, ile shinyumba shitakuwa shia kwako. Lakini kama ushitaki ile shinyumba shikuwa shia kwako, basi ushifanye hiyo shikafala. Hiyo ndo shishariti shilishobaki. Ukishindana na hapo, mimi sina msaada yoyote shi wewe.
Sasa mtaalamu, mimi natoa wapi huyo mbuzi jamani? Basi sema hata kuku mmoja, mbuzi. Hiyo hela yenyewe naitoa wapi? Mbona nimeumbuka mimi?
Aya, nimesema hivi, shikitaka ile shinyumba shiwe ya kwako, shifanye kama shilivyo shikwambia. Shilete shimbuzi shimoja na shikuku shiwili sheupe, shiwe shijogoo.
Hey, nimeumbuka.
Tony. Ah, mwanangu, ndio unaniitikiaje hivyo kwa ukali kiasi hicho baba? Na kuita uende ukale, tangu muda wote umejifungia ndani, tangu nimepika chakula mpaka kinapoa saa hizi. Ah, Tony, mbona kama unanizeveza mamako? Mtoto jamani, ananipa wakati mgumu kiasi hichi. Haya.
Sikuamini. Yule mtoto tangu alivyoingia chumbani kwake mpaka saizi hajatoka. Nimemgongea aje kula chakula mpaka chakula kishapoa. Amegoma kabisa kutoka ndani. Mimi nilijua tu.
Maya, watu wanasema kwamba ukiona mtu analia sana kwa uchungu, basi usimbembeleze, kwani pale unapombembeleza ndo anafanya asikie machungu zaidi na azidi kulia. Dawa ni kumwacha tu alie, hasira zake, machungu yake ikiisha, basi atakaa sawa mwenyewe. Tony ni kapata ufahamu wake leo, kwa hiyo bado ana kumbukumbu za babake. Kwa hiyo unapomfuatafuata ile kumbembeleza sijui anazidi kumtia machungu na kulia kwa hisia zaidi. Kwa hiyo mwache. Na kuhusu kula, mimi naamini njaa imuuma. Ikimuuma njaa, mmoja atakuja kuulizia chakula, atakula na kila kitu kitakaa sawa. Lakini ukikaa ukiwa unawaza, unaumia, ukutaka kumweleza sio mwanao bwana kilitokea hivi na hivi, mimi naamini utamueleza kabisa kwamba baba yake mliachana kwa sababu hii na hii na hii. Itafikia hadi utamwambia kwamba aliingiza wanawake sio katika ile nyumba nyingine kule, mwisho itakuwa tamu, mtoto mdogo kabisa. Wala sio kwamba kitu kama hiko. Achana naye. Kila kitu kitakaa sawa. Wewe niamini mimi tu.
Sawa mzee Simba, mimi nakuelewa. Ila kwa jinsi ninavyomjua huyu mtoto alivyo, ninapokuambia mtambo na maanisha ni mtambo,
Maya, kila mtambo na switch yake kwa ajili ya kuwasha na kuzima. Sawa. Sasa mimi ndo switch ya mtambo wako, nitauzima tu na utatulia, wala usiwe na wasiwasi.
nakuaminia mwanzo mwisho.
Usiwe na shaka.
Lole, vipi?
Naam. Kama kaa.
Umepona?
Mungu amenisaidia.
Alafu nikutana na baba yako alikuwa anakutafuta. Je, ushaonana naye?
Hapana, ila mimi siwezi kurudi tena kwenye ile familia. Walipokuwa wananitesa wananinyanyasa, siwezi tena kurudi.
Lakini babako husiki na vitu vile na alikuwa anakupenda kama mtoto wake.
Hapana, mimi siwezi tena kurudi. Yaani wewe ulikuwa unaona walivyokuwa wananitesa, siwezi tena kurudi. Mimi naenda. Lole.
Nafsi imechoka, moyo natokota, kila naposhika panadondoka, mpaka naogopa kutwa kusota.
Tony! Tony! Enda wapi mtoto jamani? Tony! Mzee Simba, umetoka na Tony?
Hapana.
Huwezi kuamini nimezunguka nyumba nzima huko ndani simuoni Tony kaenda wapi jamani?
Unasemaje?